Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Yep, mazee, ukisikiliza wa mtwango kidogo unakupatia feeling ya kitambo, ina touch fulani hivi ya miziki kama zilizopendwa fulani, lakini ni hip hop, kazi ambayo imefanywa na wasanii kutoka Rongai 125 kama wanavyojiita. Niko nao kwenye show round hii ya tatu. Tunapoingia tunaingia na burudani zaidi na tunaingia na wasanii wa ukweli. Naomba niwakaribishe, naomba nikutambulishie kikosi ambacho kipo ndani pamoja nami hapa. Nazungumza na nani leo kwenye show?
Unazungumza na Sydney 125 kama kawaida.
Yeah, Dan Dan 125 kama kawa.
Okay.
Rabsari aka Mr. Classic 125.
Alright, Mr. Classic.
Yeah.
Alafu nyote ndio vichwa ambavyo vinasimamisha kundi la 125. So kwanza, kwa nini mliamua kujiita 125?
Tulichagua 125 kwa sababu tulitaka ku represent hood yetu ambayo ni Rongai, watu wa diaspora.
Aha.
Wote tunawabeba kwa mgongo.
Okay, mimi naomba kujua kitu kimoja eh. Sifa ya Rongai ni gani? Watu ambao hawajui. Unajua kuna watu wanasikiliza sasa hivi, wanasikiliza online kutoka Saudi Arabia, kuna watu wanasikiliza kutoka High Rise, kuna watu wanasikiliza show kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, Kisumu, wanasikia tu Rongai. Tuelezeni.
Ningetaka kuambia kuje tu Rongai ndo waone, kwa sababu raha za Rongai Tuva unafaa ukuje tukupigishe maraundi.
Tunaomba kujua. Niambie sifa zake.
Unawachocha sana ni akina dada. Kuna wanadada wengi sana Rongai.
Kuna madem kila aina.
Shout out to mademu wote wa Rongai. Matatu za Rongai zote pia ni kali mazee.
Tuko na culture.
Tumeshika number 1 spot.
By the way, hakuna route sahi inafikia Rongai.
So
What do you mean? Kwani iko na nini route ya
Ai.
Matatu, matatu.
matri za huko ziko na za kwanza kuwa na wifi
Hata na socket.
touch screen
Na socket za kucharge simu.
ya kuchaji simu?
Kila kitu, kila kitu, mpaka
ndio kila kitu.
Kila kitu, hadi VIP.
Yaani ukiingia kwenye 125, yani matri za Rongai unapata kila kitu.
Ah, mbaya mbaya.
kila kitu, kila kitu.
Ni kama ambao unapanda ndege unaenda diaspora.
Ah, kabisa.
Hapo first class accommodation.
First class kila kitu.
Okay, so leo niko na wasee kama wanavyojiita wasee wa Rongai mazee
Yeah.
Yeah.
125, vichwa vitatu ambavyo ndivyo nipo navyo hapa.
Kabisa.
So nyie mlipatana patana wapi mpaka mkaamua kuwa kundi?
Ah, acha.
Tulikuwa mwanzoni na Bwana Rapsari, tulikuwa wawili. Wakati huo Sydney bado alikuwa shuleni, alikuwa bado ana strike kidogo.
Naam, hakuna shida.
Lakini kweli kweli anajaribu kuchoma domo.
Anachoma dom.
Lakini ambapo alipomaliza tulidecide akamin kwa sababu alikuwa na vocals zingine za kuimba. Ni mwimbaji huyu, mwimbaji hodari sana.
Tutaona.
Kweli. Msema kweli ni hapa leo. So alijoin na akablend in, akaleta fusion fulani kama neo soul hivi R&B, ambapo si tufanya hip hop, tulikuwa tunafanya hip hop bado tuendelea kufanya, so blend yetu ikakuwa much stronger tuki join forces. So ndio akajoin 125, tukakuwa much big and better.
Okay. Okay.
Yeah.
Alright, so yani nikizungumzia 125 nazungumzia kuhusu kikosi ambacho kiko na silaha za kutosha, yani kuna wazee wa mashambulizi, kuna watu ambao wanapiga masauti ya hatari, kuna watu wa michano. Wote utakuwa unawasikiza wako na project zao ambazo leo hii wamekuja kuzitambulisha. So naomba ukaribie mtu wangu, SMS line ni 22106, Twitter handle yangu ni @mzazi Tuva, DJ Flash DJ Flash Kenya. Alright, tuna represent East Africa. So naomba tuweze kujumuika pamoja tunapokwenda kwenye Mseto Hip Hop Tuesday round ya tatu, na baadaye tutakuwa tunadondoka na ziwe. Na kwenye show leo tuna represent Rongai, maana niko na wakali kutoka Rongai. Na wazungumzia 125 in the house.
Yeah.
How does it feel to be here, man?
Honored, very honored, man. Yeah.
Safari yenu ya muziki najua kwamba sio safari ambayo kila mmoja anaweza kusema kwamba yani ni kama yani ni tambarare.
Kweli.
Kuweza kukuta kundi kama hili hapa lipo hapa na liko na hizi hits, bila shaka kuna vitu ambavyo mmepitia ambavyo pia ni kama challenges ambazo mmezipitia kama wasanii, but you're still here and you've still been there.
Yeah.
Okay, so what are the things ambazo mnaweza mka point out yani mshaipitia karibu mkate tamaa kuacha muziki?
Ni mingi.
Tajia mbili.
Wacha nianze na kwanza pesa. Pesa unajua imekuwa kitu si kila mtu ako nayo, ndio ukisikia watu wakisema pesa ni maua. Mwenye alisema hivyo hakukosea, kwa sababu wasanii ni wengi kwa industry, lakini si kila mtu anapata chance ya kufika pale anataka kufika kwa sababu ya challenges za pesa, number one.
Ni kweli.
Number two, pia kupata producer anaelewa style yako, unashika, kwa sababu kila mtu huku nje anataka kuwa msanii, lakini labda unapata style yake haiendani na producer. Producer, unajua watu wengi sana wakienda kwa studio wanapewa beats, Unapata a feel maybe hizo beats za producer ama producer feel style ya msanii. Kwa hivyo hizo ndio vitu naweza sema zilikuwa challenge at first, lakini tulitatua hizo vitu na Mungu inshallah.
Okay.
Yeah, kweli.
Yeah.
Alright. So katika kila wasanii unajua ukiingia kwenye game unakuwa na malengo. Nyinyi kama 1 to 5, malengo yenu ni gani? What are the things that you intend to achieve?
Tunataka tukue like a Kenyan brand huku nje, tusikike Kenya, East Africa na Africa mzima. Yani ifike point that msee yote akitaja hip hop kuhusu Africa anafikiria 1 to 5 kwanza kabla ende South Africa, ende Nigeria, ende Tanzania, afikirie 1 to 5 first. So hiyo ndio focus yetu, tunataka tujibrand vilivyo, tuweze kufanya vitu professionally and then with time tutafika hapo, tutafika hapo.
Okay.
Yeah.
Mnakusudia kuangazia vitu gani katika nyimbo zenu kupitia muziki ambao mnafanya?
Tuna relate sana na wananchi. Kama hii mziki ya mpya tumetoa yaitwa Bizna, tunaongea kuhusu daily challenges ya the common mwananchi ambaye kila siku lazima rauke. Tunaongelelea ule jamaa ambaye ako pale dukani kila siku asubuhi lazima amke, labda anafanya kupanguza viatu za watu kila siku, anauza nyanya, anauza nini, kila mtu yani.
Unabeba maji, kitu yoyote, kazi tu yoyote tuseme.
Okay.
So tunajaribu to relate, tusikue so distant from the people, tunajaribu kurelate na wananchi wenyewe kabisa.
Wow. Okay. Okay.
Yeah.
Unakuta kwamba kuna makundi mengi ambayo yanakuja alafu baadaye yanamegeka, yanavunjika na vitu kama hivyo hapo.
Naam.
Nyie kitu gani ambacho kitawafanya msimame wima na msiwahi kutengana?
Naweza sema uaminifu wetu na Mungu, na pia unajua tuko na close relationship kati yetu sisi wenyewe. Tunajuana, tunajua makosa zetu. So mtu akijaribu kuleta tashwishi kidogo, tunamwambia ndugu yangu umekuja sana. Na pia tunataka tukuwe na kitu kwa kimombo tunaitanga cohesion.
Okay.
Tunataka kuwa na Tuva na Flash na everybody else too. Hiyo love kwa industry ndio ita create a good thing.
Okay. Alright, Rongai, nyinyi ndio kama mabalozi wa Rongai. Unajua eh?
Yeah.
Mna represent Rongai.
Ambassador.
Kuna masuperstar gani wengine wa Kenya ambao wametokea Rongai?
Ai, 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 ai. Wacha nipige list sasa.
Haya, tuanze.
Wachapie.
Wacha nianze na list. Kuna Smalls Lethal Washamba Wenza, kuna Shukid pale, kuna Ace the Don, kuna Strictly Black Music, kuna Ecstatic, kuna Chiwawa, kuna Dij, kuna Bieno Sauti Sol.
Kuna sisi, kuna BNMA.
Hey, Rongai hiyo.
Yani yeah, ndio Rongai.
Ai, Rongai, nilikuambia Rongai the hub of beauty, unajua? Mahali hatucheki na watu.
Hey, talanta zinatokea pande hizo za Rongai.
Ndio.
Vibaya sana.
Ngoma zote mnacheza kwa radio ni Rongai tu.
Ni Rongai written, Rongai made.
Nusu ni Rongai.
Nusu ni Rongai.
Yeah.
Okay, Rongai kuna chuo, kuna shule labda ya upili kama gani?
Nyingi sana. Kuna Multimedia University, kuna
Nasema shule za upili.
Kuna Nakel, kuna Mbagathi, ni nyingi kuna.
hizo ni mingi sana. Kuna Nkoro Academy iko Rongai Chebukati.
Sasa naomba nijue kitu gani ambacho kinapelekea sasa hivi umekuta kwamba vijana wengi, yani kumekuwa na hii issue ya wanafunzi kuchoma dormitories.
Naam. Naam. Tuva.
Brother, wewe ni mhusika katika hii swala. Ushaihusika kwenye strike?
Usidanganye.
Sema ukweli.
Kwa sababu tuko kwenye redio.
Sema ukweli.
Sema ukweli, sema ukweli.
Sijawahi husika na mambo kama hayo.
Kwa sababu tuko kwenye radio.
Kwa sababu I'm a good student na mimi ni mtu napenda kufuata sheria.
So okay, so what do you think is the reason hii kitu inafanyika?
Well, I think ni pia unajua ukiwa katika secondary school kuna maneno mingi ya inaadhiri mwanafunzi. Kuna labda kuwekewa kerosene kwa chakula kila siku, unaona?
Ndio.
Hiyo kerosene ina faida gani?
Kuna si inapunguza libido. Inapunguza libido.
Inapunguza maji ya uzazi.
Hizo kwa mtazamo wenu hizo ndio zinasababisha dormitory ichomwe? Wanafunzi wachome dormitory?
Sasa labda wanakula chakula mbaya, huwezi jua, ama labda wananyanyaswa na school fees,
Brother.
Kweli.
wanafukuzwa.
Nafikiria kwamba kuna generation hii mpya inakuja ambayo first thing kuna vitu kama drugs abuse, ambapo kuna wanafunzi wengi ambao wanaingia darasa wakiwa katika hali ya cloud 9.
Hali ya
Inaitwa hali ya juu.
Sasa na unakuta kwamba most of the students hawana a way out. So unaona like Unaweza kuta wanaweza jaribu kuongea na labda mwalimu mkuu, hawataki kuwasikiza. So the only way out inakwanga tu the violence.
Violence. Kwa hivyo ni sawa kusema kwamba dawa za kulevya pia zinachangia.
Kweli kweli.
Kweli.
Tafakari hiyo rafiki yangu. Tutakuwa narudi na 125 na kazi yao fulani ambayo atakuwa naizungumzia mtu wangu kwenye Mseto Hip Hop Tuesday. Na kazi ya 125 mazee. Huu hapa ndo mzigo wenu ambao tumeudondosha fulani hivi eh? I say mbona business ni kali hivi?
Yes. Business ni kali juu tuna support watu wetu wa Kenya, watu wetu wale wako up kama wewe tu hivyo kufanya kazi yako uko business, Flash ako business, 125 tuko business, mama mboga nani nani wote wako business.
Very true. Business. Okay. So mafans wameweza kuwasikia leo, wameweza kuwapokea, labda mnaweza mkamalizia kwa kuambiaje?
Tunaweza malizia kwa kuambia tunashukuru kwa support yote wametupatia. Tunashukuru pia kwa nyinyi kutuhost leo. Imekuwa jambo mzuri na tungependa tu tuendelee hivyo na tufanye kazi pamoja kama kawaida.
Okay.
Big up kwa Dilly kwa kuproduce hiyo track, pia Shantiel na watu wote wametusupport 125 all these years. Asanteni sana sana sana, tuwashukuru kabisa.
Kweli kweli, big up kila mtu alihusika kwa kutoa business, na tunasema wanasiasa, viongozi wote huko nje watusaidie kushikanisha Kenya yetu wote pamoja, tusichochane sana na tuendelee Kenya iwe one Kenya, build one Kenya. 125 Music utatupata hapo kila pahali, Twitter, Instagram na YouTube.
Na kumalizia ningependa kushukuru sana team Mistari kina Calvo wametusaidia sana.
Right.
Na.
Okay. Mkazo zumzuka mtu wangu, basi ndio tunaifunga chapter hivi hapa na Mseto Cypher hii hapa ni mahususi kwa ajili ya Tash Mshamba Mwenza, unajua ambaye aliaga dunia. Hii hapa ni kazi ambayo imefanywa na wasanii wakali Labala ndani. Alafu Maina Labala pia kuna Oh My na Kev Mamba mtu wangu.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.